Utakubaliana na mimi kwamba mchezo ulikuwa vizuri, lakini tatizo lilikuwa nini? Kwamba mnaogopa Simba au ni ukubwa wa Simba?
Hamna, tunawaheshimu. Hamna mtu anayemwogopa. Mbona tumepata matokeo nyumbani? Na
Lakini mchezo muliuweza.
ndio maana nakwambia mistake zimetufanya turuhusu goli na sisi tulipata nafasi nyingi kuliko wao, lakini napo hatujashindwa. Kwa umakini ambao mastoka wetu na mistake ya mabeki ambao wote wamefanya na timu nzima tumefungwa.
Unakubaliana na mimi kwamba eneo lenu la ushambuliaji leo halikuwa vizuri? Eneo lenu la ushambuliaji.
Inawezekana kwa sababu mpira, kwa sababu kuna siku mtu anaamka vizuri, kuna siku anaamka vibaya.
Kama golikipa kuna baadhi ya magoli ambayo yametokea kwa makosa, lakini wewe unajifunza nini kutokana na mchezo wa leo, na ukiangalia ligi inakaribia kuisha?
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kama tukikosea, kama leo nimefungwa goli hili, basi kesho sitaruhusu kufungwa goli lile. Kwa hiyo tutaenda mazoezini, kocha atazungumza kwa upande wake, tutalifanyia kazi.
Vipi next game mnajiandaje kuhusu mchezo ujao? Maana unajua ligi inakaribia kuisha na kila timu inabidi ijiweke katika nafasi nzuri.
Mikakati tulioanza na mechi ya kwanza ya ligi ndio mikakati tunaomaliza na ligi. Kwa hiyo kama mchezo ujao nao mwalimu ataona mikakati yake, tutacheza vizuri na tutapata matokeo.
Nini unaambia mashabiki wa Mbeya?
Wasife moyo, waje, tutapata matokeo kokote.
Asante.
Hapo.